Zamani za kale, taifa la Israeli lilikuwa na makabila 12 yaliyotokana na wana wa Yakobo. Kwa muda mrefu, watu wengi wameamini kuwa makabila haya yalipotea. Lakini unabii wa Biblia unasema vingine. Biblia inaeleza kuwa Israeli wangesambazwa duniani kote, wangeishi katika mataifa mengine na wangeitwa kwa majina mapya yasiyo yao. Miaka mingi baadaye, ishara na historia zimeanza kuonyesha uhusiano wa ajabu kati ya makabila haya ya kale na mataifa mbalimbali ya leo. Kabila la Yuda linaunganishwa na Wamarekani Weusi, watu waliobeba historia ndefu ya utumwa na mapambano, kama ilivyotabiriwa katika maandiko. Kabila la Lawi linahusishwa na Wahaiti, taifa dogo lenye historia ya mapambano na ukombozi. Kabila la Benyamini linaunganishwa na watu wa Jamaika na visiwa vya West Indies, eneo lenye nguvu ya kitamaduni na kiroho. Efraimu linaunganishwa na watu wa Puerto Rico. Manase linaunganishwa na Wacuba. Zabuloni linaelekezwa Amerika ya Kati. Gadi linaunganishwa na wenyeji wa Marekani, Native Americans. Reubeni linaunganishwa na kabila la Sioux. Naftali linaunganishwa na Argentina na Chile. Asheri linaunganishwa na Brazil na Amerika Kusini. Isakari linaunganishwa na Wamehiko. Dani linaunganishwa na Ethiopia. Unabii unasema Israeli wangesambazwa, wangesahaulisha majina yao ya kale na wangeishi kama watumwa katika nchi za kigeni. Hii ndiyo historia ambayo imekuwa ikitokea karne baada ya karne. Sasa, swali halisi si walikwenda wapi? Swali ni wewe unatoka katika kabila gani?